Now, before our discussion tonight, Daniel Njofu Nabiswa, the father to KTN's head of Swahili department, Paul Nabiswa, was on Saturday laid to rest at his Soysambu home that is in Likuyani constituency in Kakamega County. Hundreds of mourners from far and wide were at Soysambu for funeral service and burial for the late Daniel Njofu Nabiswa, who died of cardiac arrest. KTN News crew, led by the managing editor Ellen Wanjiru, held the late Nabiswa's father for his immense contribution to the society. Leaders held Nabiswa as a fighter who had achieved in all spheres of life. Daniel Nabiswa died at the age of 67 and left behind a widow, 6 children, and several grandchildren.
Sisi tulipopata taarifa ya mauti ya kifo cha mzee, tulikata kauli lazima tufunge safari tuje kusimama na Paul mwenzetu. Hatukumjua mzee, lakini tunamjua Paul. Na kwa sababu tunamjua Paul, tunajua mzee Daniel Nabiswa alikuwa mtu mzuri. Mzee na mama Dorcas mumelea mtoto mzuri. Na ni kwa mfano wa Paul tunajua nyinyi ni wazazi wazuri. Paul, mbali ya kuwa ni mcha Mungu kama mlivyomlea, ana bidii, ana heshima, heshima kwake mwenyewe na kwa wale ambao anafanya kazi nao.
Baba alikuwa mtu ambaye alikuwa mwerevu sana. Haya mambo mnaona nafanya siasa za kanda, mambo ya DRC, mambo ya Amerika, mambo ya wapi, alikuwa nayo historia, na mimi nilikuwa karibu naye sana, alikuwa ananipa hizo habari kila wakati. Kwa hivyo haya mambo ambayo mnaona nikifanya ni kazi ya baba.
Na matunda yenyewe tumeyasikia. Kwa hivyo ni jukumu letu kuiga mfano wake ili tuweze kuhakikisha kwamba jamii hii inaendelea kukua.